Barikiwa. Kwa majina yangu ni Mchungaji Zachary Liakha. Naenda kuleta habari kuhusu Bethlehemu. Mara nyingi katika maisha tunakuta ya kwamba kuna watu ambao ni wa muhimu na pia kuna maeneo ambayo inafanyika muhimu katika maisha yetu. Katika sehemu hii ambayo naenda kusimulia ni kwamba Bethlehemu ni sehemu ama eneo ambalo ni la muhimu sana katika Biblia. Ninapotazama misingi ya Bethlehemu, inaitwa pia ni mji wa Daudi. Huu mji uko kilomita 8 kaskazini magharibi mwa Yerusalemu na katika milima ya Yuda. Katika hiyo eneo iko na historia kubwa sana ambayo nitakuwa nasimulia. Mojawapo ikuwa ya kwamba tunamuona Raheli ambaye alikuwa mke wa Yakobo aliweza kuzikwa karibu na maeneo hayo. Na Bethlehemu inajulikana kuwa ni sehemu ambayo ni ya kutoa jawabu ama suluhisho kwa matatizo mengi ambayo yalikuwa yanashuhudiwa kipindi kile, ama kwa wakati huo kuna mambo ambayo ilikuwa inahitaji suluhu, na Bethlehemu ilifanyika mojawapo ya sehemu ambayo ilipeana suluhisho ya matatizo ambayo wanadamu walikuwa wanakumbana nayo ama Israeli. Katika Biblia tunakuta ya kwamba Bethlehemu inajulikana kama sehemu ambayo ni ya kutoa jawabu. Kuna kipindi mtoto wa Suleimani Rehoboamu alijenga ngome nyingi kule Yerusalemu, Bethlehemu ikiwa ni mojawapo ya sehemu ambayo ilijengwa pamoja na mtoto wa Suleimani akaiwekea ngome. Hayo tunayapata katika Mambo ya Nyakati wa Pili kifungu cha 10 na sura ya 11 kifungu cha 5 na 6. Sitasoma kwa sasa. Kama uko na kalamu unaweza ukaandika, kwa sababu nataka nikakutembeze katika historia ya Bethlehemu. Na Bethlehemu tena inajulikana kwa umaarufu ya kwamba ni eneo ambalo lilikuwa limefanikiwa sana kwa kilimo. Ndio sababu katika Waibrania ama katika lugha ya Kiibrania inajulikana kama kapu la mikate. Ni mahali ambako kulikuwa na lishe kwa sababu ya ukulima ambao ulikuwa unafanyika maeneo male. Ilionekana ni kwamba ni mahali pazuri sana pa kufanya kilimo kwa sababu ya mazingira yake. Na kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa sana kuhusu Bethlehemu. Kuna watu watatu kwenye Biblia mara wanazungumziwa sana kuhusu eneo hili la Bethlehemu ambalo Yesu Kristo alitabiriwa ya kwamba ataweza kusaliwa. Kuna mama mmoja ambaye anajulikana kama Naomi, kunaye Daudi mfalme na kuna Yesu Kristo ambaye ni mfalme. Anasikika sana katika maeneo haya ya Bethlehemu. Na katika historia hii ambayo inaileta kwa ufupi kuhusu Ruthi na Naomi ni kwamba waliweza kuishi katika ile maeneo ya Bethlehemu. Lakini neno la Mungu linasema hapa ya kwamba kuna kipindi walipatwa na tatizo ama njaa iliingia kwenye Bethlehemu. Basi wakatoka wakaenda eneo la Moabi ambalo linatambulikana pia nalo lilikuwa na lishe ya kutosha, kwa sababu walikuwa wanapata mvua sehemu zile kwa wakati ambao unafaa. Basi Ruth na Naomi walienda katika maeneo pale na Ruth akaweza Naomi akaweza kupoteza watoto wake katika eneo lile. Na hatimaye wakati alipopatwa na ugumu alirejea kwenye Bethlehemu. Basi hiyo inaonyesha kwamba Bethlehemu ilikuwa ni suluhisho kwa ajili ya hii familia ya Ruthu pamoja na Naomi. Jambo lingine la pili ambalo tunaona katika sehemu ya Bethlehemu ni kwamba Daudi alisaliwa eneo lile. Na kuna jambo ambalo lilifanyika ya kwamba Samueli ambaye alikuwa nabii aliweza kumtawaza Daudi katika eneo lile kwa ajili ya yeye ya kwamba akaweza kuchukua hatamu baada ya uongozi baada ya Sauli. Na kuna jambo la tatu ambalo tunaliona pia ni kwamba Nabii Mika wakati alipotabiri kuhusu kuzaliwa kwake Mesaya, alitabiri akiwa Bethlehemu kwenyewe. Lakini ikiwache ilikuwa ni mji ambao ni mdogo sana, kulifika kipindi Warumi wakasema ya kwamba watu wakaweza kwenda kuhesabiwa. Basi tunamuona Mary na Yusufu wakienda Bethlehemu. Na tena kuna tukio lingine ambalo tunaliona pale Bethlehemu ni kwamba wale ambao ni wamajuzi na wachungaji wanaenda na kupiga magoti na kumsujudia Yesu Kristo wakati alipokuwa amezaliwa katika huo mji wa Daudi ambao kwa mambo mengine ni Bethlehemu. Kuna jambo moja ambalo nataka nililete ama tatizo ambalo Ruthu alikuwa nayo pamoja na Naomi na jinsi liliweza kutatuliwa. Hiyo tunaipata katika Ruthu sura ya kwanza kifungu cha 19, kifungu cha 22. Tunapata tena Ruthu sura ya pili kifungu cha 4 ya kwamba huyu Ruthu alikuwa ni msichana ambaye ni wa nchi ya mbali, na akakuwa ya kwamba anajipata katika hii familia ya uzao wa Daudi. Wakati mtumishi alisoma wa uzao wa Daudi, kuna watu walikuwa nataja pale, na tunamuona Naomi anajitokeza mahali pale na Ruthu. Kwa nini Naomi na Ruthu? Basi tunaona ya kwamba katika kila wakati kuna Mungu ako na sababu kwa yule mtu ambaye atakayemwamini ya kwamba atafanyika mmoja wa wale hata kama ni wa mataifa. Tunamuona licha ya yeye kukua alikuwa ni Ruthu kukua ni wa taifa lingine, basi aliweza kuingizwa katika taifa takatifu ambalo ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo tunaipata ambayo Naomi alipatana nayo ni kwamba wakati njaa ilimuingilia alienda kule Moabu vile nilivyosema mwanzo. Na wakati aliporejea kule Bethlehemu, basi alijikuta ako katika jamii moja ya mzee ambaye anaitwa Boazi. Basi tatizo ambalo Ruthu na Naomi walikuwa nalo liliweza kutatuliwa katika boma la Boazi wakati aliweza kumuoa huyu msichana. Hili inapatikana katika Ruthu kifungu cha sura ya 4 kifungu cha 11 ya kwamba wakati Ruthu aliweza kuolewa na Boazi, neno la Mungu linasema ya kwamba walipata chakula. Hiyo ikakuwa ni suluhisho moja. Suluhisho ingine ikakuwa ya kwamba aliweza kuolewa. Suluhisho ingine ikakuwa ya kwamba alipata boma. Na jambo ambalo ni la msingi sana, walipata mwana ambaye anaitwa Obedi, ambaye anapatikana katika huo uzao ambao tumesoma katika Mathayo sura ya kwanza, ya kwamba huyu Obedi anakuja kufanyika baba yake Yese. Katika sehemu hii ya Bethlehemu tunaona ya kwamba wakati hawa walikuwa kule Moabu, ilibidi ya kwamba wakaweza kutoka kwa sababu tatizo lile ambalo walikuwa nalo halingeweza kusuluhishwa kule. Basi Bethlehemu inafanyika sehemu ya suluhisho katika maisha yao. Na pia tunapata ya kwamba Ruthu licha ya kukua wa taifa lingine ya Moabi, ambayo historia yake kulingana na Agano la Kale ilikuwa iko na tatanishi, basi Ruthu huyu msichana anaweka kiwango cha Mungu ya kwamba licha ya kukataliwa ama licha ya ile historia ambayo ilikuwa inajulikana na Wamoabi, basi kunapatikana mwingiano katika huu uzao ama ukoo wa Yesu Kristo kupitia yeye.
Kuna tatizo lingine ambalo linasuluhishwa pale Bethlehemu, nalo tatizo hili ni la uongozi. Tunampata ya kwamba Sauli wakati alipochaguliwa na watu, kuna kipindi ya kwamba ikakuwa na utata ya kwamba katika uongozi wake ulikuwa na shida. Basi katika ile shida kukakuwa ya kwamba kukue na suluhisho yake. Basi tunamuona Samueli akimwekea mafuta huyu Daudi kwa ajili ya kukua kiongozi. Lakini kabla ya hapo, ningependa nikasome katika kitabu cha Waamuzi sura ya 19, Waamuzi sura ya 19 kifungu cha 12 kuanzia kifungu cha 12 na kuanzia pale 12 kufika 20. Waamuzi 19 sura kuanzia kifungu cha 12 nasoma, inasema hivi: Bwana wake akamwambia, hatutageuka sisi kuingia mji wa wageni ambao si wa wana wa Israeli, lakini tutapita mpaka Gibea. Kisha akamwambia mtumishi wake, haya tuifikirie miji hii mmojawapo, nasi tutalala mbele. Jua likawacheua. Walipokuwa karibu na Gibea ambao ni mji wa Benyamini, wakageuka huko wapate kuingia na kulala katika Gibea. Akaingia ndani akaketi katika njia kuu ya mji, kwa kuwa hapakuwa na mtu awaye yote aliyewakaribisha nyumbani kwa kulala. Kisha tazama, akatokea mtu mume mzee akatoka kasini kwake shambani wakati wa jioni. Mtu huyo alikuwa ni wa ile nchi ya vilima vilima vya Efraimu, naye alikuwa anakaa katika Gibea hali ya ugeni, lakini wenyeji wa mahali hapo walikuwa wa Benjamini. Naye alipovua macho yake akamwona huyu mtu msafiri katika njia kuu ya nchi. Huyo mzee akamuuliza, waenda wapi wewe? Naye watoka wapi? Akamwambia, sisi twapita hapa, tuko kutoka Bethlehemu Yuda, twende huko upande wa mbali na nchi ya vilima vilima vya Efraimu, ndiko nilikotoka, nami nilikwenda Bethlehemu Yuda, nami sasa naiendea nyumba ya Bwana, wala hapana mtu ananikaribishaye nyumbani mwake. Walakini nyasi tunazo na chakula cha hawa punda zetu, mkate pia tunao na divai kwa mimi na huyu kichakazi wako, na kwa huyo kijana aliye pamoja nasi watumishi wako, hapana uhitaji wa kitu chochote. Kisha huyo mzee alisema, ni iye amani kwako, lakini na haya yaliyokupungukia na yawe juu yangu mimi, lakini usilale njiani. Kunaona habari hizi ambayo ni ukarimu ambao unaachiliwa katika eneo ambalo Sauli alikuwa anatoka. Linaonekana ni eneo ambalo lilikuwa na historia ambayo haikuwa nzuri, hawakuwa watu wa kukaribisha watu. Lakini tunaona ya kwamba katika taifa la Israeli kwa uongozi wa Sauli iliteseka sana. Ndiyo sababu kukakuwa lazima kukuwe na njia mbadala ya kurekebisha huo uongozi.
Kumbe mtu akikuwa katika eneo ambalo tabia zake ni ambazo hazifurahishi ama tabia ambazo sio za ukarimu, huyu mtu bado hizo mienendo huenda zikamfuata. Tunamuona Sauli mahali hapa tumesoma, eneo ambalo alitoka ni kwamba sehemu ambayo haikuwa inaweza ikakaribisha mtu. Basi lakini tunaona tofauti na Bethlehemu. Bethlehemu inapatikana ya kwamba ni sehemu ambayo iko na suluhisho, na Bethlehemu iko na historia ama iko na mambo ambayo ni mazuri kuihusu. Kando na Gibea, Bethlehemu tukisoma katika Samueli wa kwanza kifungu cha 16 tunaona ya kwamba Bethlehemu inatambulikana namna gani. Samueli wa kwanza sura ya 16 kifungu cha 4 kinasema hivi: Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao akasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakazeni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakaza Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Basi tunaona ya kwamba Bethlehemu inaonekana kuwa sehemu ambayo ni ya muhimu sana kutoa suluhisho na pia kutoa amani. Bethlehemu, wakati watu walikuwa na matatizo mengi, thawabu ilikuwa inapatikana. Na wakati dunia ilikuwa inahitaji uongozi ambao ni wadhabiti, basi macho yote yaliangazia pale kwa ajili ya nabii ambaye alitabiriwa ya kwamba ataweza kuzaliwa mahali pale. Na tunaporudi katika agano ambayo Daudi aliwekewa pamoja na Mungu, tunakuta kwamba kuna mambo ambayo ni ya kufuatilia sana, ambayo tena tunaizingatia katika uzao wa Yesu Kristo. Tunaposoma Samueli wa pili sura ya 7 kifungu cha 12 hadi 16, tunapata ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu alimzungumzia Daudi, naye haya mambo Daudi aliyafuatilia sana. Nitasoma kuanzia kifungu cha 12 hadi 16. Inasema hivi: nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondoka, kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Haya mambo Daudi aliyazingatia mara kwa sababu ya yale mambo ambayo amepokea kupitia unabii ya kwamba kunao ufalme ambao utakuwa imara ndani ya nyumba yake na hautatoka. Basi katika mawazo ya Daudi aliona ya kwamba katika wana ambao wanazaa wao ndio wataendeleza huo ufalme, lakini kwa ufahamu hakukuweza kujua ya kwamba kupitia uzao huu kunaye Yesu Kristo ambaye atazaliwa, ambaye ni mfalme wa wafalme na ufalme wake hautakoma. Haya mambo yalipatia Daudi tumaini mara kwa mara, Na alijaribu kukuwa mwangalifu ingawaje alikuwa anafanya makosa mengi, lakini huu ufalme vile Mungu alivyokuwa amesema katika agano pamoja na Daudi ya kwamba utakuwa ufalme ndani ya nyumba yake usiokoma, basi aliweza kumsongea Mungu na kukuwa karibu naye. Mambo haya yanatimilia wakati Yesu Kristo anaposaliwa pale Bethlehemu, kwa sababu Isaya alisema ya kwamba kutasaliwa Mesia. Basi huyu ndiye mfalme wa wafalme ambaye mataifa yametazamia. Yeye ndiye tu mfalme ambaye analeta amani. Yeye tu ndiye mfalme ambaye ako juu ya falme zote, na jina la Yesu lihimidiwe. Basi ndiyo tunaona ya kwamba Bethlehemu imefanyika sehemu nzuri ama sehemu bora katika historia, na unapoifuatilia utaona ya kwamba yale mambo yote ambayo Mungu alikusudia kutenda kupitia Bethlehemu yalitimia. Tumempata ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa Bethlehemu, na Mungu akalibariki neno lake.